Na hapa nipo na mgombea urais wa Daruso 2014 15 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana Mboya Innocent. Innocent, unazungumzia vipi mchakato huu na umepanga sera zipi ambazo kama utapata nafasi ya kuingia katika serikali ya Daruso kama rais, utafanyia nini wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Asante kwanza kwa kunikaribisha katika mahojiano haya, kwa nafasi ya pekee ambayo nimeipata niweze kuzungumza na Watanzania kwa kupitia mitandao kama hii. Na nianze tu awali kwa kusema ya kwamba mimi ni kiongozi wa wananchi, mimi ni kiongozi wa watu na nafahamu misingi yote ya uongozi wa watu, nafahamu misingi yote ya kiongozi wa wananchi. Jambo la kwanza, nina dira, nina dhumuni, nina misingi yangu ambayo ni uzalendo, uadilifu, utu, umoja, ambayo itanisaidia katika kuendesha serikali yangu. Lakini la pili, nina slogan yangu ambayo inanisaidia katika kuendesha kampeni zangu ambayo inaitwa Daruso kwa Wanadaruso, nikimaanisha ya kwamba Daruso ni taasisi iliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuwasaidia wanafunzi kwenye swala la maslahi yao na maisha yao hapa chuoni. Kwa ile Daruso ambayo ipo basi itumike kwa ajili ya wanafunzi na isitumike kwa ajili ya watu wengine. Hivyo basi mimi nachoenda kukisimamia katika Daruso kwa Wanadaruso ni zile sera ambazo zinaweza kumgusa mwanafunzi mmoja mmoja. Nianze kwa kuzungumzia mchakato kabla sijaenda kwenye sera. Kwenye swala la mchakato, kwanza unaenda vizuri. Ninashukuru. Mwanzoni nilikuwa nina hofu ya kawaida tu ya kibinadamu kutokana na wagombea wote ni wazuri. Nixon ni mzuri, Gibson ni mzuri kwa sababu alikuwa naibu waziri wangu, na waheshimu na naujua uwezo wao. Kwa hiyo mchakato jinsi unavyoenda mpaka sasa hivi kwangu mimi ni mzuri, ninakubalika kwa sababu nilikuwa waziri wa mikopo, kuna mambo mazuri ambayo nimefanya mambo ambayo wanafunzi wameona. Nimejitahidi katika kuhakikisha kwamba lile swala zima la mikopo kwa wanafunzi linakuwa zuri na linaboreshwa, mikopo inafikia kwa wakati. Kwa hiyo sina haja ya kutumia nguvu nyingi katika kueleza wanafunzi. Kwa hiyo huo umekuwa ni upepo mzuri sana kwangu katika kufanya kampeni zangu. Sera yangu ya kwanza mimi kwanza ni kwenda kuanzisha mfuko wa kuwasaidia wanafunzi ambao hawana mikopo na hata wale wenye mikopo, lakini wanakuwa wanakumbwa na matatizo ya kifedha kwa wakati fulani, wanakuwa wanahitaji fedha za haraka lakini wanakuwa hawapati, ambao utakuwa unatengewa 20% ya bajeti nzima ya Daruso. Kwa maana ya kwamba katika ile bajeti nzima ya Daruso ambayo tunayo, 20% tunaweka katika mfuko, na utakuwa ni mfuko ambao hauzalishi, kwa maana hauna riba. Kwa mtu akikopa 50,000 atarudisha 50,000. Lengo ni wanafunzi wajisikie vizuri kwamba Daruso inawajali, kwamba akiwa na shida hata shilingi 20,000, 30,000, anaye hela ya kula, anaweza kwenda kukopa kwa utaratibu ambao utawekwa na bunge, alafu ile inarejeshwa kwa utaratibu ambao pia utawekwa na bunge. Hiyo ni sera yangu ya kwanza. Sera yangu ya pili ni kwenye swala zima la elimu. Kwenye swala zima la elimu, pamoja na upungufu wa venue ambao tunao, na pamoja na kwamba mazingira yetu hapa chuoni kwa sasa hivi ni wanafunzi wengi sana ambao wako hapa, population ni kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho ndio kukisimamia mimi, kwanza zile venue ambazo sasa hivi zimejengwa ikiwemo hiyo School of Education ziende zikafunguliwa haraka katika kupunguza nini ile scarcity ya venue. Lakini pamoja na miundombinu ya venue zikiwemo taa, switch, zikiwemo viti pamoja na meza vikaboreshwe. Hiyo ndio swala la msingi kwenye swala zima la elimu. Lakini kwenye swala zima pia la elimu, sisi ni wasomi. Na kama ni wasomi lazima tuweze kupata elimu mbalimbali tofauti na ile professional ambayo tulisoma. Mfano, mimi nasoma engineering, lakini engineering yangu hainizuii mimi kwenda kupata elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo nitaandaa semina mbalimbali ambazo zilikuwa zinatolewa kwa wanafunzi kuhusiana na swala zima la ujasiriamali. Lengo ni kumjenga huyu kijana akimaliza elimu yake hapa aweze kwenda kujiajiri pasipo kutegemea hata ile profession yake. Kwenye swala zima la michezo, kwanza nataka nikaanzishe idara ya michezo ambayo kwa sasa hivi haipo, ambayo itakuwa inawajumuisha makocha wa fani mbalimbali za kimichezo, ili hawa wanafunzi ambao wana vipaji vyao kwenye michezo waweze kupata wataalamu wa kuwasaidia vizuri vile vipaji vyao viweze kukua. Na pia nimepanga nitaenda kuzungumza na mashirikisho ya michezo mbalimbali ikiwemo TFF, ili wao wanakuja katika kuangalia mashindano yetu ya ndani, wao wanakuja wanaangalia vijana wale wenye vipaji, wawachukue wawapeleke katika mashindano ya kitaifa na ya kimataifa. Lengo ni kwamba kijana akiweza kuajiriwa kupitia kipaji chake atakuwa amepunguza ile pressure kutaka kufanya nini, kwenda kuajiriwa. Lakini pia kwenye michezo sasa hivi tuna intercollege ambayo huwa inafanyika kila mwaka na ni semester ya pili. Lakini ile intercollege inakuwa inachukua tu wale wana michezo wa pale juu kwenye college, hawaangalii wale wa chini kwenye department. Kwa hiyo mimi nitaenda kuanzisha interdepartmental competition ya semester ya kwanza, intercollege ifanyike semester ya ngapi? Semester ya pili. Lengo ya interdepartmental ni kwenda kuchukua vile vipaji ambavyo viko chini kwenye department, kuvileta kwenye college, college kuvileta kwenye chuo, chuo wanafunzi wanaweza wakaajiriwa katika mfumo ambao nimezungumza. Swala jingine ni swala zima la malazi. Kwenye swala zima la malazi ili ni kubwa sana kwa sababu 38% tu.